Mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, mambo vipi? Majina yangu naitwa PresenterDax. Karibu kwenye YouTube chaneli yetu. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube chaneli yetu, cha kufanya make sure una subscribe kwa kugusa button iliyoandikwa neno subscribe, kisha una turn on notification. Lakini pia kama wewe tayari umeshafanya hivyo, nichukue nafasi hii kusema asante kwa kusubscribe YouTube chaneli yetu. E bana, unafahamu ya kwamba siku ya jana ilikuwa ni Machi 10, 2023, uongozi wa lebo ya KING'S MUSIC inayomilikiwa na msanii Alikiba waliachia project mpya ama mashine mpya ama ngoma nyingine mpya. Hapa nazungumzia ngoma ya LALALA. Hii ni ngoma ambayo Ali amewashirikisha vijana wake kutoka pale KING'S MUSIC. Hapa namzungumzia msanii tommyflavour, hitmaker wa ngoma na kuja alomshirikisha msanii marioo aka Toto Bad, lakini pia namzungumzia msanii VanillaMusic, namzungumzia msanii k2ga aka Mchizi UK kutoka kipande cha pale Ukonga jijini Dar es Salaam, lakini pia namzungumzia msanii Abdu Kiba aka Kebe Kebe kutoka pale KING'S MUSIC. E bana, kama unakumbuka wiki kama mbili ama tatu zilizopita, DC wa Insta maarufu kama mwijaku e bana aliweka wazi kupitia akaunti yake ya Instagram ya kwamba KING'S MUSIC mwaka huu wa 2023 wamejipanga ile kinoma noma. Na kisha DC wa Insta akasisitiza kwamba wapinzani wa Alikiba, bila shaka anazungumzia A-list artist ambao wanafanya vizuri kwenye game, kisha kuwataka kwamba wajipange kinoma noma kwa sababu KING'S MUSIC mwaka huu sio wa mchezo. Lakini pia DC wa Insta kaeka wazi ya kwamba ameiona ile hasira ambayo anayo meneja wa mtu mzima Alikiba. Hapa namzungumzia Aidan Chale bana, na hichi ndio kitu ambacho this time tunakiona KING'S MUSIC ni mwendo wa kuachia ngoma zao back to back. This time tunaona wiki kama tatu zilizopita Alikiba aliachia ngoma Mahaba na still bado ngoma hiyo inafanya vizuri ile kinoma noma. Lakini pia this time siku ya jana ikiwa ni Machi 10, Alikiba anaamua kuachia kazi nyingine mpya, ngoma ya LALALA. Hii ni ngoma ambayo Ali kama nilivyokuambia amewashirikisha vijana wake kutoka pale KING'S MUSIC. Hapa naizungumzia KING'S MUSIC Records Label. By the way, kuna Vanilla, kuna k2ga, kuna Abdu Kiba pamoja na tommyflavour. Na leo ikiwa ni Machi 11, KING'S MUSIC wamepost zile top searches song katika platform ya BOOMPLAY na kisha kuambatanisha na caption inayosomeka kwamba mjini, wakatag BOOMPLAY Music Tanzania, wakaandika top searched song in the last 24 hours ni LALALA by KING'S MUSIC Records, wakimaanisha kwamba mjini BOOMPLAY zile top searched song kimaanisha ngoma ambazo zimetafutwa zaidi ndani ya masaa 24. Ngoma ya LALALA ya KING'S MUSIC Records iko nafasi ya kwanza, na kama unavyoona kwenye screen yangu ni kwamba zile top searched song katika platform ya BOOMPLAY, ngoma namba 1 ni LALALA ya Alikiba aliwashirikisha k2ga, Abdu Kiba, tommyflavour pamoja na VanillaMusic. Ngoma namba 2 ni Sawa ya kwake jaymelody. Ngoma namba 3 Napambana ya kwake Zuchu, lakini pia ngoma namba 4 Single Again ya kwake Harmonize. Ngoma namba 5 ni Mahaba ya kwake Alikiba. So still mpaka this time kwa muda wa wiki tatu katika zile top searches song this time. Ngoma namba 1 ni hiyo ya Alikiba ambayo imeachiwa jana Machi 10, 2023. Ngoma namba 2 Sawa ya kwake Zuchu. Ngoma namba 3 Napambana kwake jaymelody. Ngoma namba 4 Single Again ya Harmonize. Ngoma namba 5 Mahaba ya kwake Alikiba. So still mpaka this time Mahaba inafanya vizuri kinoma noma kwenye platform ya Boomplay. Single Again ya kwake Harmonize inafanya vizuri, na Pambana kwake Zuchu inafanya vizuri, Sawa ya kwake Jaymelody inafanya vizuri, na ikiongozwa na ngoma ya LALALALA ya kwake Ali Kiba alioshirikisha vijana wake kutoka pale KING'S MUSIC. Hizo ndo ngoma ambazo this time zinafanya vizuri kwenye platform ya Boomplay kwa mujibu wa record label ya KING'S MUSIC. Na by the way, nitakusomea maoni ya mashabiki mara tu baada ya KING'S MUSIC kuposti hii listi ya zile top search song katika platform ya Boomplay kwa hivi sasa. E bana, huyu anakwenda kwa jina la Ibra Star anasema kwamba kubwa kubwa sana. Lakini pia huyu anaitwa Ignac TZ anasema aliweke emoji za moto. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Irene Juma anasema kwamba goma la kwenda love you kikosi kazi, yani King Kiba na wadogo zake, akaweka emoji za love. Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la Irene Juma akaweka emoji za kunyosha mikono. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Alisha Will anasema kwamba akaweka on fire na kisha kuweka emoji za mikono. Lakini pia kuna huyu hapa anakwenda kwa jina la Ali Kiene Kiele Mtunga anasema kwamba sijapenda mahaba kuwa hapo. Lakini pia huyu anaitwa Sugar nani, of course anasema kaka emoji za moto. Huyu anaitwa Cheviner akaweka emoji za kunyosha mikono. Huyu anaitwa kwamba Low, anaitwa Low 104 akaweka emoji za moto. Of course maoni ni mengi sana mashabiki, au sio? Lakini pia kuna Mkamia Mauna anasema kwamba goma la moto haswa KING'S MUSIC akaweka emoji za moto. Kuna Uchidima TZ akaweka emoji za moto. So unaweza kuona sio ambavyo mashabiki wametokea kukubali kile ambacho Ali pamoja na timu yake nzima KING'S MUSIC walichokifanya kwenye ngoma yao mpya inayokwenda kwa jina la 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 La. So ni project mpya kabisa na inapatikana kwenye platform zote za kustream. Unaweza ukapita ukaitazama pale YouTube. Tayari KING'S MUSIC wameshaachia lyrics video ngoma hiyo, na this time ninavyokuambia ipo namba 6 on trending katika category ya trending for music kwa hapa nchini Tanzania. Una maoni gani kuhusu kazi mpya ya KING'S MUSIC La La La, ngoma ya Alikiba aliyoshirikisha vijana wake kutoka pale KING'S MUSIC? Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Kama nilivyokuambia before, majina yangu naitwa PresenterDax. Tukutane wakati mwingine hapa hapa kwenye YouTube channel yetu. Usisahau tu kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, inamaanisha Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, natumia jina moja tu, yani PresenterDax. Bye bye, see you another time.